Tunateseka jamani.
Yaani mnafanyaje?
Yaani sisi tukipanda bodaboda tunajibinua hivi Geah.
Mkipanda bodaboda.
Tunafanya miguu hivi. Akae mama anakalio yule, anakalio yule.
Mkipanda bodaboda. Eh.
Kwa ukishuka ubinuke hivi.
Muendelee kujibinua.
Unatembea kama nge.
We.
Sasa ule wako usikie yeah! Unafanya bwiku bio. Ndio maana vifua vyetu vimekaa mbele kama ndezi. Yaani huku utakuta mama kifua kimemkaa mbele hivi.
Eh.
Kigumu ndo maana.
Sasa kwa nini mnajibinua?
Yaani huwa tunapenda shape.
Ah.
Bado tunakaa hivi kama ndezi. Ndio maana juzi kuna mama katongola hivi, mtu ampiga akampiga ngumi ya kifua.
Eh.
Kafanya kifua vipi ka? Mpaka imerudi nyuma mna hii kama chembe, kwa sababu huwa tunapenda sana kuweka vifua mbele.
Eh, mtaumia.
Sana sana tuone labda unajua sisi kuna walimu wa vikundi, wa vikoba, kwa hiyo tunashindana.
Mm. Mm.
Tukisikia leo kuna mwalimu mpya,
Au walimu wanaume?
wanaume tu wanakuja nao.
Eh.
Kwa hiyo unashaona unaposhinga kwenye kikundi kama unavuta na remote kingi kifua.
Unajibinua.
Unaenda hivi.
Kwa hiyo mbona wanataka umtege mwalimu?
Mwalimu mnashindana. Tunamtega mwalimu hapo. Mwalimu, sasa mkuta mwalimu mwingine kala kiapo cha mikopo.
Eh.
Utabinua kifua kitauma. Mwalimu akuone. Mimi mwada mmoja akafanya hivi mpaka nimemsikia hivi, mama nitakufa.
Kwa kweli.
Naambia nini kifua kinawaka moto. Ngapi ukirudishi siwezi mpaka mwalimu aondoke. Kwa walimu wenyewe unafanya hivi. Ila hapa naingia tunapenda hapa ingie kati hapa. Mama mwalimu, mwalimu isa zangu. Mwalimu sasa mwingine analo ngumu.
Mm.
Akuangaliwa nini nakwambia eti kitabu. Unaenda tena hivi.
Sasa
Watu hao wavizie majumbani kwao. Mwanangu nikaenda mafuta kilo kinaniuma. Tuenda kuchua nyumbani.
jamani, kweli mtaumia kweli.
Yaani tunajibunua wewe Geah.
Ah, kwa ndo kawaida kwa sababu
Yaani unachukua kabunge na mkalio unafanya hivi. Lakini sasa wanachokaga wanaume pale inapotokea.
eh.
Jamani ng'ombe.
Eh.
Wanashangaa kikalo kinarudi mbele pio na mgongo pio mbio. Yaani hivyo tu tunashindwaga hapo.
Sasa simvae vigodoro. Simvae vigodoro.
Vigodoro sisi tunaviogopa kwa sababu gani Geah?
Mm.
Kigodoro sisi huku ukivaa tunavaa nguo za kutaiti.
Mm.
Unaonekana upande huu mwembamba hapa kama umejaajaa. Yaani ni gozi la paja limeongezeka mara mbili. Na wanaume huku kama nilivyokuambia wakorofi Geah, kabila la huku.
Eh. Wanaume eh.
Anakuja.
Anakushika.
Kanye, ulivyozaliwa ukuwa hivi.
Anakugusa.
Nilikuona. Hii ni manini?
We.
Sasa tutaki bwana tujibinue.
Anasema ima nini?
Haya manini jamani kaa. Mpaka ligodo alika upande unaenda kaa njingu. Kalio limekuja upande unaendaje?
Ai, jamani.
Unasikia ni kalio imeenda upande lo kalio. Unalifaka unapika.
Na kule watu wako wachokozi kwa hiyo wanakuzonga.
Kwa hiyo bora tu tuende hivi mwendo wa nyigu. Hata kama mwetu wa baa vile Geah.
Mm.
Ukitoka unafanya hivi huku unatembea kawaida.
Mm.
Ukishafika ile sehemu ya basa unavuta tena kifua mbele. Tunaumia lakini sababu unajua kuvuta hivi kifua mbele na kalio moja.
Eh, I say. Kazi mnayo.
Alafu unajua zamani kufanya hivi kidole, unajua kizamani kufanya midole hivi.
Eh.
Huku sisi tunayo.
Eh. Bado mnafanya?
Kuna boy sasa hiyo kizamani enzi anasimamisi.
We. Anatakaje?
Ile huyo baba huyo dada kashuliwa baa, yani akitembeaga video anafanya hivi.
Mm.
Huyo baba anasema enzi anasimamisi nakumbuka.
Jamani.
Kwa sababu hatujui kama kufanya video hivi kizamani.
Kwa hiyo mnafanya hivyo kwa ajili ya wanaume.
Yani tunawatega, unajua walimu wetu wa huku wazuri. Afu mtu unajua, afu huku sasa kwa nalo ngumu, hata ukitembea na wewe wanataka hela yao pa vile vile rejesho.
Walimu wa mikopo. Walimu wa mikopo. Au walimu wa mikopo?
Mpaka juzi kapigana mwalimu na mwanafunzi wake.
Kwani?
Sika katembea na yeye, kaambia rejesho sina, kaambia mama usinitanie.
He?
Nataka rejesho yangu naupeka polisi.
We.
Baba yule mama hajakubali kamtia kibao mwalimu. Kibao ta. Mwalimu hajakubali mpaka polisi. Dada akasema mimi nimetembea naye, hawezi kunifanya kama hivyo. Kaambia mimi hata kama nimetembea ile langu naitaka muda ule ule. Kwa hiyo hicho ndio kinachotuponza kwetu Geah.
Eh.
Utakuta mwingine anavaa tight.
Mm.
Akivaa tight na kiblausi kifupi Geah.
Mm.
Anachukua hivi anamtika mwalimu, mwalimu anaangusha hela hivi. Anaifanya kama anaiokota hivi.
Mm.
Anakiokota anainyanyua hivi. Mwalimu anamwangalia. Anaenda kikalio kimoja kimoja kama kuku.
Mm.
Anakwenda za pembeni pembeni. Mwalimu anacheka ha ha ha. Mama anacheka, anacheka kwa dharau.
We.
Wanatushushua.
Haki ya Mungu.
Mwalimu akasema mama, mtaumiza migongo bure. Mimi hapa mwenzako nimekuja kikazi. Na mke wangu mzuri, kikundi kizima sijaona hapa. Ukisikia hivyo na migongo ya utaratibu, migongo na vikalio, na vikalio.
Na piskali. Mm.
Sasa mimi na piskali. Leta pesa unuka moshi. Unanuka mahindi.
Unanuka mafuta.
Unanuka mafuta ya ng'ombe. Kwa hiyo ndio hicho tunapata shida sana kwa kweli.
Eh.
Mimi mwenyewe nishia kutufanyaga hivyo kiuno changu.
Mm.
Geah nilivyokuja kukiacha hapa mpaka nilipiga nikasikia mpaka ni pui. Pepo lilojaa kiunoni. Kazi ni ngumu mpaka unajaa na upepo gesi.
Sasa leo ulimbinulia nani?
Mimi nimbulia nani ndugu yangu alikamatwa.
Kwa polisi.
Yeye polisi angebinua hivi. Mama vipi? Naambia safi. Iko kifua vipi? Naambia ndo mwendo wa sasa hivi. Sasa kilipitiza kifua kwa kiume kaenda hivi. Mpaka hata kubiduka. Yaani ingekuwa sekunde ingepigiza kichwa maana alijibinua kama hivi. Kwa nini nikatafuta kiza kinene ka.
Kwa hiyo ulikuwa unamtega polisi.
Ndio mwache ndugu yangu.
Hajamwachia.
Amwacha nilivyotafuta chochoro mimi nilirudi kiuno kinavyoniuma.
Ukurudi tena.
Ah, kiuno kile imeniuma ndugu yangu nimewamba. Wenyewe wanaweza kazi hiyo.
Utaumia migongo.
Hey, zote tunaumia migongo kwetu tutaumia sana. Kama kwa mmoja mmoja huyo ana msifu. Mwenyewe kama mpaka hapa kumetoka kama nundu.
Kwa kujibinua.
Hata kama nundu. Mpaka kama mara siku moja sasa kaka hivi. Mwanamke kaja kamrukia kwa nyuma ki nusu amdingue kiuno. Kamfanya ki we mama utavunjika kiuno. Rudi kidogo na. Yaani ukitaka tu akomeshe, wewe fanya hivi. Jamani ng'ombe, hapa kote flat.
Mbio.
Yeye anakimbia tena sio ukaa kifua mbele kama ndezi. Uko tunakuja tunajuana kifua njiwa. Naanza kifua njiwa natunisha. Kifua njiwa, kifua njiwa, kifua njiwa ngaa. Midole enzi ya zamani. Unafanya hivi.
Jamani.
Jamani, ndio anakuja hata tukicheza tarumbeta.
Ndio
Ndio basi tukicheza tarumbeta. Yaani kama mimi hapa nikicheza tarumbeta sinkinama hivi.
Ndio maana.
Akipita mama sasa jamani kijiwenongwa na bonge la kalio. Kwa kama wanaume anashangaa hatunuki pale. Unaenda king'ombe ng'ombe kichochoro unakimbia wewe unarudi tena.
Unacheza unainama.
Sina kalio. Kwa hiyo kunyanyuka unaonekana flat screen. Kwa hiyo unavyoinama unamkimbia nyuma hata kwa nyuma siku unavyonyanyukia. Kwa hiyo ndio hivyo Geah.